Mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania wamekuwa wakilipenda sana soka la Tanzania.
Haya, mimi napenda nani vitu vizuri.
Haijalishi ni timu gani inacheza, muda wote utawaona wako uwanjani. Benjamin Mkapa wanajitokeza hapa. Tuko na MZARAMO wa Simba, yeye ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport. Jana pia alikuwepo uwanjani akishuhudia timu yake ya Simba ikimenyana vikali na Singida Big Stars kutoka kule mkoani Singida.
Haina, haiendi, inakuwa juu.
Walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Singida. MZARAMO ana nini cha kutuambia leo?
Hii inakwenda juu.
Amekuja hapa kwenye mchezo mwingine wa ligi ya NBC, Young Africans dhidi ya Namungo Football Club.
Si nimemwona huyu.
Jana nilisikia wakisema kwamba Yanga wamekuja kuwa support Singida. Yeye leo amekuja kumsupport nani? Au ni ushabiki na mapenzi yake kwenye soka la Tanzania? MZARAMO, kwema?
Kwema, mambo mzima, shwari.
Safi, mzima? Shwari.
Ah, safi.
Bado mnaendelea kutamba na kuvimba mtaani?
Lazima kwa boli iloonekana jana, Simba ndio imeshaanza mechi za kimataifa hivi. Yaani lile pila la kimataifa lishaanza. Sasa kama pila lile likishaanza, basi lazima ukae bado furaha iendelee tu. Kwa sababu kesho pia tuna jambo letu tena. Tunakuja kuliona lile pila. Kwa hiyo lazima tuwe na furaha muda wote.
Sasa kwa nini Singida Big Stars mliamua kumwanzia mapema pila la kimataifa wakati wote alikuwa hayupo huko, alikuwa kwenye ligi?
Yeye ndo unajua, yeye ndo wa mwisho kuja. Alafu tuliadhimia kwamba kila alojifanya mjanja mwanzo, basi leo tulipe kisasi chake. Unajua tulianza na KMC. KMC alichezea 3 kule. Lakini tukaacha.
Kaja na Mbeya.
Tukaja na Mbeya City akachezea 3, tukaacha, akaja Singida akachezea 3. Tunaacha, atakuja Azam atachezea zaidi ya hapo. Alafu
Na Azam naye mnamweka hapo.
atakuja na huyu mwenzetu wa leo bora kupata atachezea zaidi. Kwa hiyo ina maana dozi inakuwa kubwa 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 kila tunapokwenda. Kwa hiyo ina maana hii tumeadhimia. Kwa hiyo kila tunapokwenda wachezaji wanazidi kuperform vizuri sana. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha yale madeni yanarudi na riba.
Jana bana nilisikia mligoma kutoka uwanjani baada ya mpira kuisha. Mlikuwa hamtaki muondoke majumbani.
Kwanza tuliona mpira umeisha mapema sana, mapema sana.
Na wakati kuna siku mlikuwa mnamaliza mwamuzi, maliza mpira tuondoke.
Hapana, ukiona hivyo labda tulikuwa tumechoka, tunahitaji tukapumzike. Unajua wachezaji walikuwa wametoka safari mapema tu, kwa hiyo wakawa wanahitaji wakapumzike. Sasa ina maana lazima wakapumzike, ndio maana ukaona hata ile biriani hujaona vizuri. Umeona eh? Kwa hiyo hapa tunapokwenda sasa ndio kwenda kuangalia soka, kwa nini Tanzania ilipata nafasi ya 5 kupitia Simba, ndio tunakwenda hivyo.
Kwani ni kupitia Simba peke yake?
Ni lazima sasa utasema kupitia nani?
Young Africans wanasema kupitia wao.
Wao wamefanya nini kimataifa?
Sema goli alofunga Aziz Ki kule Tunisia limefanya ligi iwe bora.
Hawajacheza goli.
Ishike nafasi ya 5 Afrika.
Uzuri wake hawa ndugu zangu wako bwina umoto midevu kokwa. Yaani wana maneno mengi, hata kitu cha kijinga tu wanaweka. Siku wakimfunga National Al Ahly hapa, basi hiyo itakuwa birthday kila miaka. Kila miaka itakumbuka, watasema wamemfunga bingwa. Kwa hiyo wanaposema sijui la Aziz Ki wamemfunga nani, Mwarabu wa Magoroto, ndo unatamba Mwarabu wa Magoroto yumo, kwa sababu hata kwenye kumjua ndo kaanza kujulikana juzi.
Magoroto yule.
Club Africain mimi nilikuwa simjui.
Usiniambie.
Haki ya Mungu nilikuwa simjui. Mimi nawajua Kaizer Chiefs, sijui unakuja Al Ahly, Waarabu, Raja Casablanca, yani unawajua wale. Al Hilali ambayo wamemshindwa wao, lakini mimi yule kwangu namuona kibonde, na kesho nitakuja kwangu kibonde.
Al Hilal kibonde. Ila MZARAMO msikamie, ile si mechi ya kirafiki, baba watu watakajue tu anaendaje kimataifa.
Ipi ya kirafiki?
Sio ya Al Hilal na Simba kesho.
Al Hilali mimi nishampiga 4 hapa. Al Hilali nishampiga 4.
Ndio tunaelewa.
Huyu unajua Al Hilali kwenye klabu bingwa nimekutana naye mara 2, sio? Kaingia kwenye mara 2 na zote nimemkokonoa hapa. Kwa hiyo ina maana ndo maana nimemfunga, nimemkokonoa.
Umefanyaje?
Kumkokonoa yani kumfunga zaidi na zaidi. Yani ushafikia unamfunga 4 ndo nimemkokonoa.
Zaidi na zaidi. Unamfunga.
Bora ingekuwa moja ningesema nimemfunga. Kwa hiyo hiyo, lakini yeye kamshindwa katoka.
Bora mkokonoa.
Kwa hiyo mimi nitakuja kumlipia deni. Unajua hata mwenzangu akipigwa, mie kumlipia deni ni vitu rahisi kabisa. Nitamlipia. Kwa hiyo uliuliza swali moja, kwa nini MZARAMO uko hapa leo mechi sio ya Simba?
Nikuuliza kwani uko hapa? Leo Namungo na Young Africans.
Uzuri wa swali hili sio wewe peke yako, hadi hawa wenyewe wananifuata nyuma nyuma. Kwa nini umekuja? Kwa nini umekuja? Kwa nini? Jana hadi Ally Kamwe amekuja, lakini sio wala hatukusema au kumuona jana Ally Kamwe.
Kaja sasa, kama kaja Ally Kamwe kasema kaja kumwangalia nani?
Bruno Gomes Barroso.
Mimi nimekuja kumwangalia Shiza Ramadhani Kichuya, mtaalamu wa kunyoa nywele. Mtaalamu wa kuwanyoa Kichuya kashawanyoa sana.
Kichuya na kona.
Hata huyu goalkeeper wa Yanga anamjua Kichuya nani.
Diarra.
Diarra alimpigia mbali akamnyoa kama unakumbuka.
Yes.
Kwa hiyo anamjua. Kwa hiyo nimekuja kumwangalia Shiza Ramadhani Kichuya. Yeye jana kaja kumwangalia huyo Bruno, basi mimi nimekuja kumwangalia mdogo wangu Shiza Ramadhani Kichuya, mchezaji wangu wa zamani ambayo natamani kama atajitahidi hapa, ikitokea uongozi kwamba kuna mchezaji wa ndani apunguzwe, basi wamlete yeye.
Kichuya arudi Simba.
Yes, kwa sababu bado anafanya makubwa. Akija Simba atafanya makubwa zaidi kwa sababu anakuja kwenye timu kubwa. Kwa sababu yupo kule tu na anafanya makubwa. Si unajua timu yake mara kwa mara inapopata ushindi, aidha yeye ka assist au kafunga. Ka assist au kafunga. Ana naniu sana. Ndio maana hata akikutana na hawa watani, na mimi namhitaji kwa moja tu, akikutanaga na hawa anawapiga tu. Anawapiga.
Na ndio kilichokuleta leo.
Kawapiga sana. Kawapiga sana. Unakumbuka ile 1-0 ile, kamfunga mtu la kona. Lakini ile 2-1 ile tuko 9 uwanjani hapo zote, hiyo 1-0 tuko 9 kawafunga. Ikavata tuko 9 kawafunga. Sasa usifanye mchezo.
Kichuya na Yanga.
Yuko huko huko ni Mungo anawafunga. Huko huko na Mungo. Sasa kwa nini nisiseme bwana, kama kuna kuwa na fursa ya wachezaji wa ndani, basi viongozi wafumbe macho bwana, wamlete nyumbani. Wamlete nyumbani kwa sababu nafasi ipo.
Bado mnamtamani.
Aya, huyu kwa ajili ya adhabu moja tu ya hawa watu
Hiyo tu.
aje kwa hukumu. Ya yule akiwakuta hawa watu
Hamjapata mhukumu mzuri wa Young Africans.
au, wapo, sio kwamba wapo, wapo, lakini yule ana juhudi binafsi. Akikutana na wale watu basi anakuwa na utulivu, anahakikisha lazima awafunge. Kwa hiyo akiletwa yule aje kuwafunga. Tumekuja leo kuangalia ndugu zetu bora.
Kwa hiyo leo.
Leo mtanange utakuwa mkali sana sana sana. Wakaze buti, lakini yule na bahati mbaya Ngulubwi akipigwa basi tena ndo bye bye.
Yanga wakaze buti.
Kwa sababu mimi si nimekwambia naenda kwenye madeni yangu. Katika madeni na yeye atakuwa mmoja wa
Na alama zimesalia 3 kumfikia.
akipigwa hapo alama zimesalia 3. Sasa namkamata mwenyewe mwezi wa 4, achilia mbali ataenda kule wapi kule nani Unyakyusani kule. Kule Unyakyusani atakwenda kwenye Tulile ni Mbaraga na Makatapela. Atakwenda kule.
Wapi?
Si huko Mbeya? Si ana mechi kule mbili za ligi au hujui?
Mbeya tena.
Anaenda kucheza kule, yuko Prison, yuko Mbeya City, kwa hiyo ataenda kule. Kwa hiyo ina maana tunakaa tunasubiria. Kwa hiyo na hakika kabisa hii ndio maana tunawaambia hii ligi bado kabisa bado.
Kwa mnamhesabia? Bado kuna vitu hatujavipata.
Bado kabisa.
Bado. Kwa leo wewe unaamini nani anaondoka na alama 3?
Leo ndio tunakwenda kwenye mpira, lakini jambo leo watatoka wamenuna.
Nani anaondoka amenuna au mmoja kati ya hao?
Mmoja kati ya wao atatoka amenuna.
Sasa kwenye kununa pengine akanuna timu Kichuya.
Sawa ndo nitaona, lakini amejipanga naye kuja kuchukua alama 3, si unajua ile nafasi ya 4-4 anaitaka.
Lakini na timu Kichuya mpo tayari kununa? Mpo tayari kununa?
Mimi nimekuja kuangalia Shiza Kichuya nini anafanya leo. Kwa hiyo nimekuja kuangalia Shiza Kichuya kitu gani anafanya. Kwa hiyo ndo nipo nimekuja. Si unajua kwani hao wanajua mpira?
Hicho tu.
Wewe unajua wanajua mpira? Wana mechi 5 makosa ya magolikipa au ya mabeki. Makosa ya goalkeeper, makosa ya marefa, beki kajifunga mwenyewe, ndio hivyo. Lakini hujaona kama jana, si umeona ndimu inatembea, inatembea, tunafika golini, tunatembea, tumefika, tumekosa.
Bana wewe magoli mawili yale ilikuwa set pieces bila kutenga ile faulo goli. Magoli mawili yale.
Lakini mwanzo wakati tunakwenda si ndio tulikuwa tunapiga sambusa mpaka kufikia kupata ile faulo.
Pieces.
Kwa sababu jana refa angefumba macho ilikuwa watu wangechezea umeme, lakini refa akaona bwana hapana bwana, hawa wataona nani. Lakini si umeona njugu zile zilivyotoka kadi kwao nyingi. Ukicheza na timu bora, ukicheza ni chache.
Na hata nyinyi mnazipata pia jamaa. Kanuti naye anaongoza.
Kanuti lazima, Kanuti akicheza Putin yani akicheza Putin, unajua tunamwita rais wa Urusi. Sasa na yeye anafuata ile ile filosofi yake. Akiwa yuko juu na ndege yake anawarushia chakula kwanza, wakusanyane pale wanakula, alafu anawadondoshea mabomu. Umeona? Kwa hiyo yule kuvaragae lazima atachukiwa kwa sababu ana roho mbaya.
Sana. Kwa hiyo kupata kadi ni kawaida. Umeona?
Ni kawaida kwake.
Kupata kadi?
Bado mnatamba na acrobatic.
Eh?
Acrobatic. Bado mnatamba nalo au mshazoea?
Yaani sisi sasa hivi hatuna wasiwasi. Na sasa unajua mwanzo tulikuwa na kikosi kidogo kama akija kaa sawa, yani wakikosa wachezaji wawili sema. Sasa hivi unavyoangalia pale, si unaona Fili nayo anataka nafasi, Boko anataka nafasi, Okra anataka nafasi. Sasa usifanye mchezo. Usifanye mchezo, tunapokwendea tunakwenda kwenye moto haswa, na tukitoka kimataifa tunakuwa tayari tushawaka, timu ishawaka hiyo.
Ahmed jana aliandika kwamba tayari goli bora la msimu limepatikana.
Si umeona Sako magoli yake ni lazima atake kumwenyesha kipa. Kipa ukitaka kuifuata unaweza kuvunjika kiuno. Sako hajawahi kupress kufunga goli la kawaida. Atapiga shuti, atabinuka kupiga shuti. Ye mtu wa mishuti shuti tu basi. Ye ni mtu wa mishuti tu. Hata zile anazokosa ni anapiga mishuti. Sako ndo sifa yake. Hataki kule kupress tu hivi, hapana. Ye anapiga mishuti tu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
MZARAMO wa Simba akitamatisha hivyo. Leo tunaenda kushuhudia mtanange mwingine, Young Africans akimkaribisha Namungo Football Club. Ni ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa hapo saa 12:30 jioni. Zaina Muhammad hapa, nyuma ya kamera ni Alhaj Zuberi Mputa, King himself.